Mambo vipi? Ni siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi Juni mwaka 2024, baada ya mechi 36 ambapo mabao 81 yamefungwa. Makala ya 17 ya dimba la Euro yanaingia awamu ya mwondoano, raundi ya 16 bora, ambapo siku ya Jumamosi tarehe 29 saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki, Uswizi itakabana kona washikilizi wa taji Italia. Kisha baadaye saa 4 usiku wenyeji Ujerumani watachuana na Denmark. Jumapili tarehe 30 saa 1 Waingereza watachuana na Slovakia, huku saa 4 washindi mara tatu wa kombe hilo Uhispania wagaragazane na Georgia, timu ambayo inashiriki kwa mara ya kwanza katika historia. Jumatatu tarehe 1 mwezi Julai, Ufaransa ambao wamenyakua taji hili mara mbili watacheza dhidi ya Ubelgiji, huku Ureno wachuane na Slovenia. Alafu Jumanne tarehe 2 saa 1 Romania dhidi ya Uholanzi, huku Austria wakikabana koo na Uturuki. Tukisalia Ujerumani ni kwamba klabu ya Borussia Dortmund inatarajiwa kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Guinea Serhou Guirassy, umri wa miaka 28, kutoka klabu ya Stuttgart. Ni mchezaji ambaye amekuwa akimezewa mate na timu tofauti barani Ulaya, lakini mwisho wa siku ameamua kwamba atajiunga na Dortmund, timu ambayo itamsajili kwa takriban pauni milioni 17.5. Newcastle United ina imani kwamba itafanikiwa kumzuia mshambuliaji wa Uswedi Alexander Isak aliye na umri wa miaka 24, mchezaji ambaye alikuwa moto wa kuotea mbali msimu uliopita akicheka na wavu mara 25. Kumekuwa na fununu hii leo kwamba Chelsea walikuwa na nia wakitaka kumsajili, lakini fununu hizo zimezimwa, hasa ikizingatiwa kwamba thamani yake ni zaidi ya pauni milioni 115. Isak pia ni mchezaji ambaye amekuwa akimezewa mate na klabu ya Arsenal. Hata hivyo, Chelsea wanakamilisha usajili wa mshambuliaji wa Uhispania Marc Guiu aliye na umri wa miaka 18 kutoka klabu ya Barcelona baada ya kukubali kulipa takriban euro milioni 6. Kocha mpya wa Liverpool Arne Slot inaaminika kwamba anapanga kusajili wachezaji watatu kwa maandalizi ya msimu mpya. Inasemekana kwamba anapanga kusajili mlinzi, kiungo pamoja na mshambuliaji ili kuboresha kikosi cha Anfield na kushindania mataji msimu ujao. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich wameghadhabishwa na hatua ya klabu ya Fulham katika azimio lao la kutaka kumsajili kiungo wa Ureno Joao Palhinha aliye na miaka 28. Inaaminika kwamba Bavarians walikuwa tayari kulipa pauni milioni 40 huku Cottagers wakitaka takriban pauni milioni 60 ili kumwachilia Palhinha. Hivi sasa inasemekana kwamba Bayern Munich huenda wakabadilisha dira na ni miongoni mwa timu ambazo zinammezea mate kiungo wa Ubelgiji Amadou Onana aliye na umri wa miaka 22 kutoka klabu ya Everton. Kumbuka ni mchezaji ambaye amekuwa akimezewa mate na timu tofauti nchini England ikiwemo Arsenal pamoja na Manchester United. Kwa upande wao Toffees wanapanga kumsajili kiungo wa Nigeria Wilfred Ndidi aliye na miaka 27 kutoka klabu ya Leicester City. Mkataba wake na Foxes unakamilika wiki ijayo. Klabu ya Crystal Palace iko mbioni kuziba pengo litakaloachwa na winga Ufaransa Michael Olise ambaye anakaribia kujiunga na Bayern Munich nchini Ujerumani. Palace wanapanga kumsajili winga wa timu ya taifa Norway anayefahamika kama Antonio Nusa, umri wa miaka 19, kutoka Club Brugge nchini Ubelgiji. Vilevile Oliver Glasner anafanya mazungumzo na klabu ya Sunderland ili kumsajili kiungo wa England Jobe Bellingham, umri wa miaka 18, ambaye ni kakake kiungo wa Real Madrid Jude Bellingham. Wadhamini wakuu katika ligi kuu ya soka nchini Saudia, hazina ya uwekezaji ya umma inapanga dau ili kumsajili kiungo wa timu ya taifa ya Ghana Thomas Partey, umri wa miaka 31, kutoka klabu ya Arsenal, mchezaji ambaye huenda akaachiliwa kuondoka Emirates. Wanabunduki Arsenal aidha wamesema kwamba kwa timu yoyote iliyo na nia kumsajili mshambuliaji wa England Eddie Nketiah, umri wa miaka 25, italazimika kulipa takriban pauni milioni 50. Nketiah amekuwa akimezewa mate na timu tofauti nchini England ikiwemo klabu ya Everton, West Ham United pamoja na Wolverhampton Wanderers. Klabu ya Al Hilal nchini Saudia inapanga dau la hela nyingi kujaribu kumshawishi winga wa Argentina Alejandro Garnacho aliye na umri wa miaka 19 kujiunga nao kutoka klabu ya Manchester United, ingawa haitakuwa rahisi, maana Red Devils hawako tayari kumwachilia Garnacho kwa kiasi chochote cha hela. Manchester United inapanga kuuza haki za jina la uwanja wa Old Trafford ili kupata hela za kufanya ukarabati ama kuanzisha ujenzi upya. Ni jambo ambalo pia limetekelezwa na klabu ya Manchester City, ndiposa uwanja wao unafahamika kama Etihad, na vilevile klabu ya Arsenal ambao uwanja wao unajulikana kama Emirates. Ujenzi wa uwanja mpya Old Trafford utagharimu zaidi ya pauni bilioni 2. Ni miongoni mwa viwanja vikongwe zaidi nchini England, ukiwa umedumu kwa zaidi ya miaka 114. Fununu hii leo zinaarifu kwamba vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain wamedinda kuchukua ofa kutoka kwa Manchester United kwa lengo la kumsajili kiungo wa Uruguay Manuel Ugarte, umri wa miaka 23. Klabu ya Barcelona inammezea mate mshambuliaji wa Argentina Julian Alvarez, umri wa miaka 24, kutoka klabu ya Manchester City ambaye thamani yake ni zaidi ya pauni milioni 140. Kiungo wa Manchester City Phil Foden amejiondoa kwa muda kwenye kikosi cha England na kurejea nchini Uingereza akiwa anatarajia kuzaliwa kwa mwanawe watatu, yeye pamoja na mpenziwe Rebecca Cook. Hata hivyo, inaaminika kwamba atarejea kikosini kabla ya mechi ya raundi ya 16 bora dhidi ya Slovakia. Na hatimaye mlinzi wa timu ya taifa ya Ufaransa William Saliba alizuiwa kwa saa kadhaa katika uwanja wa Signal Iduna Park baada ya mechi ya mwisho ya makundi dhidi ya Poland ili kufanyiwa vipimo kama inavyotaka sheria kubaini kama kuna uwezekano kwamba anatumia dawa zilizoharamishwa miongoni mwa wachezaji. Saliba ambaye amekuwa nguzo muhimu katika safu ya ulinzi ya Les Bleus akicheza mechi zote tatu za kwanza za makundi, alilazimika kutoa vipimo vya damu na mkojo, shughuli ambayo ilikamilika saa 4 unusu usiku, wakati ambapo basi lililobeba wachezaji wa timu ya taifa Ufaransa lilikuwa lishaondoka saa 3 usiku. Mwisho wa makala leo.